Rahisi utakapokubali neno la Mungu na utakapokubali kusema ukweli, unapona. Sasa kilambo chabetesa bandu okuna utabirilo. Ehe, mama, naona we mama. Nani anaitwa fulani? Ni sister wangu. Ehe. Shida iliyo na sister wako ndio uko nayo. Naona Remi spirit nabona mdi shika dinyi nabona nyumba ya blue ishia na ng'ombe rafungwaga. Loli. Sasa watu wanataka Lakini mwambie neno la Mungu la kweli, shida imetoka hapa.
Hivyo.
Wewe mwenyewe hutaki Mungu. Kwa kuna malombi. Na hii shida uko nayo, hutaki kujua hii shida ilitoka wapi. Bwana asifiwe sana. Ukishajua mahali shida ilitoka, ndio mimi wanaeleza watu. Mimi sitaki kupurunie miti hapa juu. Nekunda kishina. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza na wachungaji. Kawaambia mimi Jumapili tumefanya deliverance. Agoma pepo gaenda kiramuka wasindanya na gombube. Jumanne eka bushirikenyi tena mapepo tunatoa. Hai! Hiyo kazi hapana. Hatufanyi hivyo. Bwana sasa. Heri vikasa na kadadu kwa kaba simu. Waombezi bacha nyumbeni. Fire, touch fire, touch fire. Anatembea. Sasa. Haya. Alhamisi tena mafundisho. Catch fire. Ijumaa kesha. Jumamosi ndio yeye. Unanipata? Sasa hiyo ni sarakasi. Biblia inasema Mariamu, yule alikuwa anaitwa Mariamu, Mariamu Magdalene yule, alitolewa pepo 7. Na zilipoenda zikaenda kabisa, hazikurudi rudi.
Kabisa.
Pengine huyo Yesu yenu mnayemtumia si Yesu wa kawaida, si Yesu kamili. Ni sarakasi. Unanielewa sasa? Sasa watu wanataka waonekane wametoa mapepo, lakini hawataki kuonyesha watu hii pepo ikitoka, ujui ikitoka, Biblia inasema kwamba inaenda ikizunguka. Inakuja kutafuta tena, kama huyu mtu hajaweka kitu, zitarudi tena. Sasa kama kutajaa neno la Mungu ndani ya maisha yako, mapepo kisha bonyaki. Haleluya.
Amen.
Sasa kitu cha muhimu kwanza, saa hii kanisa liko na shida kubwa sana.